Hizi ni taarifa zinazotoka kwa wananchi hapa. Na mimi nafikiri wewe ni kumzuia haraka sana huyo na kumkamata hapo hapo alipo kwanza. Kwa sababu nadhani anasema kuna mfanyabiashara eneo la stendi anauza barakoa ambazo zinatengenezwa kwa kutumia mfuko inayotumiwa kama vifungashio. Huko sasa mwende kule, nafikiri Kapota mnaisikia hiyo, mcheki vizuri ubora wa hivi vitu na nini, kwa sababu pia kuna wengine ambao wameanza kushona hizo barakoa. Na kuna mfanyabiashara sitataja, lakini inaonekana kwamba anauza koki shilingi 7,000 na koki nyingine anauza shilingi 5,000 na koki nyingine anauza shilingi 6,000. Kuna ndoo ndogo inauza shilingi 11,000. Hawa wametajwa hapa, nataka niagize polisi sasa hivi waende wakakamate hawa wote walioko katika maeneo. Jina lake tutalipata hapa, wale watu wa maeneo wa usalama polisi waje wakachukua jina lake hapa. Na watu wanaonisikiliza, naagiza sasa hivi RPC atume mtu wake hapa, kwa sababu ile jina sitalitoa, niende nikakamate hao watu wote wakamate mara moja. Ndoo ndogo inauzwaje shilingi 11,000? Ndoo ndogo tunao hapa. Na sasa hivi tunaanza msako huko kupitia wilaya zote kuhakikisha ndoo hizo hazipandi bei. Na hawa wako katika maeneo ambayo ninayo hapa ya maelekezo. Pita katika soko kuu, pita katika masoko haraka haraka. Kuna watu wanauza hizi ndoo kwa bei hizi. Kamata wote, wote, wote. Sukuma ndani wote. Sasa kule kama kuna msongamano utajua jinsi ya kuwaweka kule nini, kwa sababu sisi wakamata. Hatuwezi. Hii ni taarifa inayotoka kutoka kwa wananchi. Na hii nataka sasa hivi naagiza hapa RPC huko aliko ananisikiliza, peleka watu, kamata hao watu wote. Tutaulizana kule ndani, alafu tuulizane habari ya corona kule ndani, ndio tutaelewana vizuri. Nashukuru sana hao wananchi ambao wametuletea hizi taarifa. Kuna vitu vingi vimeandikwa hapa, details zake na nini sitaki kutaja, lakini nashukuru sana kwa taarifa ambazo tumezipokea.